Unamwambia nini sasa Ambokile?
Nani?
Ambokile chuma cha Mjerumani.
Sisi tunakwenda mechi baada ya mechi, yani asilazimishe anavyotaka yeye. Kama yeye ana professional ya kufundisha, asajili timu yake aje aifunge Simba Sports. Kwa nini mwaruhusu watu wachukue shini zao alafu watu wote wasikuchague? Kwa hiyo rais alikuwa sawa, vile ni sinema, waache sinema. Kama wao wana timu mzuri, walete timu. Ukimwangalia Fadlu tokea alivyoanza katika group stage mpaka anafika robo finali, ndio timu pekee katika klabu, katika shirikisho ambaye haijawahi kucheza mechi haijafunga goli. Tunakwenda kucheza nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Sawa, lakini mimi timu yangu naipa ushindi. Hiyo dakika 90 kwako. Mimi timu yangu si mnyama, naipa 90%. Sisi tunacheza kifundi, sisi hatushindani uwanjani kupiga pasi. Na ndio maana ukiangalia Simba uwanjani hakupi pasi nyingi, lakini anakupa matokeo. Hii kwa Simba hii. Hii kwa Simba hii hatari kama wewe chumba cha Mjerumani. Hii Simba hii hatari. Wewe njoo na matokeo yako. Useme Simba hii mbovu. Sisi hatuna shida na wewe mwandishi wala mchambuzi. Wewe subiri dakika 90. Yes, anasema hii Simba haieleweki. Sisi tunakwenda na approach ya mechi. Uwezo kama mpia Mpanzu akimbizane na wale wanacheza ridhaa. Sisi tuna mashindano makubwa ya Afrika.
Rojas Mkono, unaamini hichi kinachoendelea hivi sasa kinachofanywa na mashabiki wa Yanga ni propaganda ya kusababisha Simba itoke katika kimataifa?
Wale sio wao. Wale kina Godi Yanga sio kina nane mwalimu, wale sio wao. Wale wametumwa na uongozi wa Yanga. Sio wao wale. Sababu wale ni mashabiki, wale sio wanachama.
Wana kadi zao lakini
Wale kada hawachagui kiongozi. Katiba Yanga inaeleza wanaochagua kiongozi ni watu watano. Kwanza serikali inabidi kwanza iingie hapa kwanza, iangalie hizi hela zinaenda wapi. Umeona mimi? Mimi hapa nina kadi ya CCM. Umeiona hii? Hii ni kadi ya CCM. Sawa? Mimi ni mpiga, mimi hapa ni mwana CCM. Kwenye vikao vya CCM naingia. Sawa? Yanga wakiwa na vikao, wanaoingia ni watu watano kila tawi. Wewe unasema mwanachama? Unamchagua nani? Sawa, mwanachama atakiwa umchague mtu. Wewe umepewa kadi, wenzako wamechukua 20,000 wameenda kununua gari, wewe unasema mwanachama. Tuanzie hapa kwanza, serikali ingie hapa iangalie. Kuna nini hapa? Kwa nini mwaruhusu watu wachukue shini zao alafu watu wote wasikuchague? Hiyo sheria mbona ipo huko katika chaguzi za serikali? Tuangalie kwanza mambo haya kwanza. Serikali ingilie kati udhamini wa timu 9. Huyu Karia ambalo mwana wao mbaya, huyu ndo karuhusu udhamini wa timu 9 duniani kupo. Kuna nchi gani mdhamini mwenye interest na timu moja akadhamini timu 9? Yupo hiyo nchi? Skaria ndo kawapa. Mzee Mkuto ndo kawapa? Kidau ndo kawapa? Leo hii ndio maana nakwambia Yanga sawa sawa na kuku. Washasahau fadhila za shirikisho, wamesahau fadhila za bodi ya ligi. Yanga anadhamini timu 9, waandishi wa habari wapo kimya, vyombo vikubwa vya habari vipo kimya. Inakuwaje swala hili? Wekeni mjadala. Kwa nini GSM anadhamini timu 9? Na kwa nini GSM katika hizi timu 9 amefunga magoli 54 katika timu zake? Huu ndio mjadala wa kitaifa. Sio mjadala eto kugomea mechi. Simba hajagomea mechi, Simba alienda kufanya mazoezi. Wewe utabelekaje baba beba vyuma? Yule mbeba vyuma labda angemchoma kisu Fadlu, ungesema mechi ichezwe? Angemchoma kisu Mohamed Hussein, ungesema mechi ichezwe? Kwa hiyo mimi yote kwa yote. Mimi yote kwa yote. Waache sinaa.
waache.
Sinema, waache sinema. Kwa sababu sinema ni kitu cha uongo. Na ndio maana sisi tunaona katika Bongo Movie huko. Mtu anakwenda na mwanamke chumbani na mwanaume lakini hawafanyi chochote. Si sinema ile? Kwa hiyo rais alikuwa sawa, vile ni sinema, waache sinema. Kama wao wana timu mzuri, walete timu. Wao wana timu mzuri, wana kikosi bora, wana uongozi bora, walete timu chini ya Clemence Magoli.
Sasa tuzungumzie sasa kimataifa, mchezo wenu dhidi ya Al Masry.
Kwangu mimi naiangalia Simba tofauti kwa sababu ukiangalia Simba anakwenda na approach ya kila mechi. Fadlu nimemwangalia sana katika approach zake, ni mtu mmoja sahihi sana. Na mpaka sasa hivi tayari Fadlu anajua jinsi gani anakwenda kucheza na Al Masry. Ukimwangalia Fadlu tokea alivyoanza katika group stage mpaka anafika robo finali, ndio timu pekee katika klabu, katika shirikisho ambaye haijawahi kucheza mechi haijafunga goli.
Ndio.
Mechi zote Simba amecheza tano, zote mechi tano, zote amefunga goli. Na ukitoa ile mechi ya raundi ya kwanza tumefunga goli. Kwa hiyo mechi zote Simba amefunga goli. Hakuna mechi ambayo Simba amecheza hajafunga goli. Kwa hiyo mimi namwamini kabisa Fadlu Davids, raia wa South Africa, atatupa kitu ambacho kilichokuwa bora. Na hizi mechi zinaamuliwa nyumbani. Yaani hizi mechi siku zote mtu unampa advantage, alikuwa nyumbani unampa advantage.
Ndio.
Lakini sioni Al Masry akienda kupita mbele ya Simba Sports.
Ndio. Lakini tumezoea kuwaona timu za Kiarabu kipindi wakiwa nyumbani kwao wanakuwa na utamaduni, yani zile fujo fujo. Kuna mechi ambayo Simba nafikiri kama sio dhidi ya Constantine itakuwa na timu gani iliweza kufanyiwa vurugu kule. Kwa namna hii, kama shabiki wa Simba, maoni yako ama ushauri kwa viongozi wako kipindi ambacho mmeelekea kule?
Kwanza sisi katika tunamshukuru Mwenyezi Mungu tokea tupanza kushiriki hii michuano hatujawahi kuleta propaganda yoyote. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa mchezo, tuko tayari kwa ajili ya mechi na tuko tayari kwa mazira yoyote ambayo sisi yanaweza kutukuta. Simba ni timu kubwa. Chini ya Clemence Magoli, chini ya Try Again, chini ya Swedi Nkwabi, chini ya Geoffrey Nyange Kaburu na wengineo, chini ya CPA, chini ya Muba, sawa. Sisi tunakwenda kucheza nusu finali ya shirikisho barani Afrika.
Hii mnaenda
Kwa nini tusiende? Anayetuzuia nani? Wewe tuambie, wewe atakayetuzuia sisi nani? Yaani Al Masry alitoe mimi.
mpira una dakika 90, lakini
Sawa, lakini mimi timu yangu naipa ushindi. Hiyo dakika 90 kwako. Mimi timu yangu si mnyama, naipa 90%. Hizo 10 namwachia Allah kwa sababu siwezi kuweka 100 kwa sababu hakuna binadamu aliyokamilika. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuelewa. Sisi tunacheza kifundi, sisi hatushindani uwanjani kupiga pasi. Na ndio maana ukiangalia Simba uwanjani hakupi pasi nyingi, lakini anakupa matokeo.
jana mlicheza chini ya kiwango,
Sasa yani kivipi unamaanisha?
mlishinda bao 2-1, lakini mpira haukuvutia kiasi hicho.
Kwani nikuulize swali? Wakati sisi tunashinda goli 3, tunamfunga yule wa kwanza yule. Si ndio? Tukatoka hapo tukacheza na Dodoma Jiji akafungwa ngapi?
Alifungwa 6.
Akafungwa 6. Kwa hiyo sisi tunakwenda na approach ya mechi. Sababu wale watoto wa jana wale ni timu ya riadha ile. Uwezi Mpanzu kaambia shindana nao, wakimtengua Mpanzu, wakimtengua Mukwala, wakimtengua Jean Charles Ahoua, wao utapata kemisa kwenda kumfunga Al Masry. Na ndio maana jana ukiangalia Duchu amecheza namba 4.
Ni mtego wa mwalimu.
Sio mtego wa mwalimu, yani sisi tunakwenda mechi baada ya mechi. Yani sisi tunakwenda na approach ya mechi kila mechi. Si umeelewa vizuri? Yaani eti usichukulie tumecheza jana na vile tukacheza na Al Masry vile. Simba iko hivyo. Yaani Simba usifikie unavyotaka wewe. Ila mechi baada ya dakika 90 mechi zikiisha wewe chambua. Alafu kisha chambua wewe mchambuzi utaanza utaisifia Simba. Unasikia tu wenyewe wamevaa mawai namna hii kwa Simba hii. Hii kwa Simba hii hatari kama wewe chuma cha Mjerumani. Hii Simba hii hatari. Lakini hii nyingine anasema hii Simba imecheza chini ya kiwango. Lakini mechi nyingine ikija anakuambia hii Simba sijawahi kuona hii.
Unamwambia nini sasa Ambokile?
Nani?
Ambokile chuma cha Mjerumani.
Sisi tunakwenda mechi baada ya mechi, yani asilazimishe anavyotaka yeye. Kama yeye ana professional ya kufundisha, asajili timu yake aje aifunge Simba Sports. Yeye si kocha. Yeye anajua mpira kuliko Fadlu, aanzishe timu yake. Alafu aje aifunge Simba Sports.
Kwa chuma cha Mjerumani anabadilika badilika kakinyo.
Anabaeleweki yule kwanza sio kinyonga, yule sawa na kuku tu na yeye. Ukimfukuza anasahau. Mimi sina kwambia. Yule mechi anasema hivi, mechi anasema hivi. Sasa mchambuzi anakuwa hivyo. Sisi hatuangalii mtu anasema nini. Sisi tunachoangalia approach ya mechi baada ya mechi. Na kama anabisha yeye afuatilie. Si yeye alisema tunafungwa na Singida. Sisi tumefungwa na Singida. Yeye alisema sisi tunafungwa na Azam, sisi tumefungwa na Azam. Si umeelewa vizuri? Yaani sisi tunakwenda na approach. Yaani sisi tukiona huyu mtu mkubwa mwenzetu tunamwekea nondo. Yaani tunamwekea nondo. Pimpin Kamara, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein. Sawa, Abdulrazak Hamza, Chemaloni Fondo, Yusuf Kagoma juu. Papisi Ngoma, Kibu Denisi, Elie Mpanzu. Jean Charles Ahoua namba 10, Steven Mukwala. Alafu wewe njoo na matokeo yako. Wewe njoo na matokeo yako. Useme Simba hii mbovu. Sisi hatuna shida na wewe mwandishi wala mchambuzi. Wewe subiri dakika 90. Alafu namkumbusha chuma cha Mjerumani. Simba ndio timu pekee ambaye hajawahi kucheza mechi hajafunga goli. Yes, anasema hii Simba haieleweki. Sisi tunakwenda na approach ya mechi. Uwezo kama mpia Mpanzu akimbizane na wale wanacheza ridhaa. Sisi tuna mashindano makubwa ya Afrika. Yaani mwambie mpinzani Mpanzu agongane gongane na wale. Haiwezekani.
Shukrani sana Rojas Mkono.
Bwana, mimi nashukuru sana, mbarikiwe sana na ila nashukuru sana kwa kuja kunitembelea. Tunaipambania Simba yetu.
Haya, asante sana. Haya.